Ni vizuri pia viongozi tukaelewa. Limetokea jambo la dola limekuwa kubwa sana. Jambo la dola ndio lipo kwa dunia nzima na lipo kwa nchi nzima, kwa Afrika nzima. Kwetu sisi linakuwa kubwa zaidi, pamoja na kwamba tuko vizuri kuliko wenzetu, ila sisi tuna mzigo mkubwa zaidi. Isingekuwa mzigo, sisi tungekuwa pazuri kuliko wenzetu zaidi ya hivi ilivyo sasa. Moja, dola sio hela yetu, yaani hatuzalishi dola sisi. Ni tofauti na fedha yetu tunavyoweza kuzalisha sisi wenyewe. Fedha ya Kitanzania ni fedha yetu, dola sio fedha yetu. Utaipata tu dola kama utauza bidhaa ama huduma nje ya nchi, ndio unapata dola. Utapata tu dola kama umepata mkopo. Utapata tu dola kama umepata msaada. Haiprintiwi na nchi yetu. Sasa yametokea mambo ya nje ya nchi mengi mengi, yani ya kidunia, ambayo yanahusisha haya ambayo yamejitokeza ya uviko, yakaja haya ya mzozo wa Russia na Ukraine, lakini yakaja na ya sera za kifedha za Marekani kwamba wanakabiliana na mfumuko wa bei. Kwa maana hiyo wanafanya mop up, wamepandisha treasury bills. Kwa hiyo watu wakawa interested na kurudisha fedha ndani ya central bank yao ya Marekani kwa ajili ya kupunguza mfumuko wa bei. Kwa hiyo wanapofanya mop up, dola inaadimika mtaani. Hilo ni upande mmoja wa sababu za kimataifa. Lakini sababu zetu sisi za ndani ambazo ni nzuri kwa viongozi kuelewa ni kwamba nimewatajieni vyanzo vya dola kupatikana: mauzo ya nje ya bidhaa na huduma, msaada na mkopo. Hivyo ndo vyanzo vyetu vya kuweza kupata dola. Sasa dola hiyo tunayoipata, matumizi yake yamekuwa makubwa kuliko bidhaa tunazoziuza nje. Sababu yake ni nini? Mitambo mingi ile tunayojengea bwawa, vile vifaa vinanunuliwa kwa dola, havinunuliwi kwa shilingi. Mitambo tunayojengea kwenye reli, ukiondoa mchanga, kokoto, vile vinavyopatikana locally, vile vingine vyote vya industrial vinavyoagizwa toka nje vinanunuliwa kwa dola, na deni la nje linalipwa kwa dola. Kwa hiyo hiyo dola la kwanza, competing uses zake ni kubwa kuliko zile tunazopokea kupitia tukiuza korosho, tukiuza dhahabu, tukiuza zile sources ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kuna imbalance, in short, kuna imbalance kati ya vitu tunavyouza vinavyotuletea dola na matumizi ambayo tunayatumia kwa masuala ya dola. Sasa ukija kwetu sisi hapa pia ni lango, nchi yetu imechangamka kuliko nchi nyingi tu. Wafanyabiashara wetu wa hapa ndio pia wanafanya biashara na nchi za jirani. Maana yake nini? Nchi za wenzetu zimekaukiwa zaidi dola. Sisi tuna zaidi ya bilioni 5.2, zaidi ya miezi 4.9 hivi ya uagizaji wa bidhaa. Lakini wenzetu kuna wenye wiki mbili, kuna ambao hawana kabisa akiba. Sasa watu wetu wakipeleka bidhaa kule hawapati dola. Tuna wafanyabiashara wengi ndo wanahudumia Malawi, wanahudumia Zambia, wanahudumia DRC, wapo bidhaa tofauti tofauti. Sasa kwa mfanyabiashara akipeleka bidhaa popote pale, kama imeshafika bandarini, kwa kuwa mzigo ni wake, atautoa tu kwa akiba ya dola alionayo, kwa sababu ukikaa pale si ni yeye ndo anayeingia gharama, kwa atautoa tu. Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa na mafuta bandarini ambayo LC zile zilikuwa zinahitaji dola, lakini 60% yalikuwa ni mafuta yanayokwenda nchi za jirani. Wamiliki ni wetu ndio, lakini anaenda nchi za jirani. Kwa maana hiyo, Utaona kwamba inatengeneza pressure. Ni kama vile wewe una akiba ya chakula alafu majirani zako wote pale mnaopakana kwenye ngazi ya familia, lazima hauta enjoy kile chakula. Unaweza ukaanza kula sijui saa ngapi, kinukia tu anapiga hodi kuja kusalimia. Profesa Kitila anajua hiyo. Kwa hata tungesema tutoe akiba yote, si tuna zaidi ya bilioni 5,000, ni zaidi ya trilioni kadhaa. Hata tungesema tutoe zote, akiba yote tulionayo haingetosheleza kwa sababu pana ukame pote. Na tungetoa yote, wengine wanasema sasa kama mnasema mna reserve za kutosha miezi 4.9, kwa nini msitoe? Sasa ndizo zinazotumika pia kulipa deni. Hatulipi deni la nje kwa shilingi, tunalipa kwa dola. Na deni liendelevu, ni commitment nyingi tu. Kwa mwaka ni zaidi ya trilioni 11, something like that. Ni jambo endelevu. Kwa hiyo tukisema tu tutumie miezi kadhaa, tuenjoy kutumia miezi kadhaa, turudi katika hali ya kawaida kama vile hamna shida, tutatengeneza shida sasa ambayo ni kubwa sana ya kuwa declared collapsed economy, kwa sababu mkishindwa kuana commitment hizo za kimataifa mnakuwa declared bankrupt kabisa. Kwa hiyo ni pressure ambayo inatokana na matatizo, na vizuri watu wakajua. Unajua matatizo ndio yanaletaga kulaumiana. Watu wengine wameanza kudhania labda ni kazi ya benki kuu kutoa dola, lakini in the actual sense hii ni incidence ya mara ya pili benki kuu kutoa dola. Mara ya mwisho ilitoa kwenye mwaka 2010, 2011 na 12, ikiwa ni masalia ya global financial crisis, ndo benki kuu iliingilia kutoa dola. Kabla ya hapo dola wanapatiana huko huko kwenye soko, yani wala benki kuu haijui kama leo dola zilipatikana ngapi, inapata taarifa tu, wala sio benki kuu inayo inject. Ni kwenye biashara tu huko kwenye sokoni wanakutana na dola wanaendelea. Baada ya mara ya mwisho ilitolewa 2012, hapa katikati benki kuu haijawahi kutoa tena dola. Pale palipoanza uviko mwaka mmoja ndo benki kuu ikaanza tena kutoa. Kuanzia 2012 imekuja tena kuanza kutoa 2022, miaka 10 baadaye. Na ilianza kutoa 500 kwa siku, milioni 500, na zilikuwa zinatosha. Milioni 500 zinatosha kwa sababu kule hakukuwa na pressure. Sasa ilivyoendelea ikaenda milioni 1 na bado ikawa haitoshi. In the recent ikaenda milioni 2 kwa siku na bado ikawa haitoshi. Na sasa hivi walishafika 10, unatoa milioni 10 na kaa siku kadhaa haitoshi kwa sababu ya pressure ya mahitaji. Kwa hiyo niliona niisemee na hiyo. Kwenye upande wa sekta za uzalishaji, mawaziri wa kisekta wameshatoka kutuambia mifugo pamoja na kilimo. Sisi kama sehemu ya wizara zinazoshughulika na uchumi, wakiwepo na pacha wetu wa mipango, tumeenda kuweka nguvu huku, na hii move Mheshimiwa Rais alileta kama deliberate move. Moja ikiwa kuongeza ya mauzo ya nje, kwa sababu hiyo ndio traditional source tulionayo, lakini mbili ikiwa ni kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ambayo nitayasema hapa baadaye. Kwa maana hiyo, waheshimiwa viongozi, kwenye mambo muhimu ni waombe sote tusimamie masuala ya makusanyo, mapato. Tusimamie masuala ya mapato. Mapato yale ya kikodi, ofisi za TRA ziko kila mkoa, tuwasaidie wale, ni shughuli yetu, tuwasaidie, na yale yasiyo ya kikodi tuwasaidie, kwa sababu mmeona mismatch ambavyo inaweza ikaleta shida kubwa. Twendeni tuwasaidie masuala haya ya makusanyo. Jambo la pili ambalo na lenyewe nilitamani nilisisitize kwenye upande huu wa wizara yetu, tusimamie matumizi. Mawaziri wa sekta wanajitahidi, lakini ninyi mko karibu zaidi na maeneo yanakotekelezwa miradi. Miradi yote inatekelezwa kule kwenu. Na bahati nzuri sana wenzetu nyie mko na full swing. Taasisi zote muhimu za kuwasaidia mnazo. Zote. Zile taasisi alizonazo Mheshimiwa Rais juu, Amewashushia na nyie mnazo. Mnazo taasisi ambazo hata sisi mawaziri hatunazo. Ninyi mnazo. Kwa hiyo mnaweza mkasaidia vizuri sana kwenye usimamizi wa fedha za umma katika hayo maeneo yenu. Na hili jambo mmekuwa mkilifanya vizuri, lakini kwa sababu nimepata fursa ya kupresenti niliona niliweke.